E bwana Tanasha Donna Oketch bado anaendelea kufunguka mambo mengi ambayo watu wengi tulikuwa hatuyafahamu, au sio? E bwana, watu wanalalamika bwana kwamba kwa nini nyie hamtoki huko nyuma ya kamera?
Ya watu wanasema isee, tunataka tuwaone bana nyie watangazaji bana, lakini sisi tumewaahidi kwamba soon, muda sio mrefu tutatoka behind of the camera.
Eh? Eh. Yeah, soon. Ah.
Kwa hiyo tutakuwa tunaonekana live Together Online, kwa wasikate tamaa, yaani waendelee kutufuatilia tu.
Kweli. Kweli. Kweli, kweli.
Ya, tutaonekana soon.
Tutaonekana. Ya, tutaonekana. So pia tutakuwa miongoni mwa watu ambao Tanasha Donna Oketch anawakubali kwamba ni mahandsome.
Ya sana, kwa sababu amesema yeye mtu ambaye anataka aishi naye sasa hivi anataka sifa tatu tu.
Eh? Eh. Eh. Sifa tatu tu. Awe handsome, handsome, lakini vile vile anatakiwa awe mchapakazi.
Awe na hofu ya Mungu, awe handsome, hofu ya Mungu, afu awe mchapakazi, mtu wa kujituma.
Au sio? E bwana, Tanasha Donna Oketch anasema kwamba yeye bwana, kwanza unajua ili swali hata mimi nilikuwa najiulizaga kila siku. Unajua baada ya Tanasha Donna Oketch kuondoka kwa Diamond, design kama alionekana dini yake ni Mkristo, au sio?
Yeah, sure.
Na baadaye tukarejea nyuma tukaona mbona Tanasha Donna Oketch kule Kigoma alibadilisha dini akawa Muislamu.
Yeah.
Sasa Ukristo na Uislamu which and which? Mavazi yake ya Kikristo, hajawahi kuvaa vazi la Kiislamu. Inakuwaje hapa, ni Muislamu au ni Mkristo?
Yeah.
Tunamuona kila siku yuko na Jamal wanapiga dua, au sio?
Yeah, sure.
Sasa huyu inakuwaje huyu? Of course ni swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza pasipo kupata majibu. Lakini jana bwana Tanasha Donna Oketch bila yana ameamua kufunguka kuhusiana na dini yake rasmi, jina lake, nani ambaye alimshawishi, amebadili lini na vipi kuhusiana na jinsi ya muonekano wake, mavazi yake na nini, sio ya Kikristo, sio ya Kiislamu, inakuwaje sasa hapo, au sio?
Yeah. Sure.
Tuanze kwanza na kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kuulizwa hilo swali bwana, kwamba dini yako ni ipi, imani yako ni ipi? Akasema kwamba yeye dini yake, katika swala zima la dini yake ni kwamba familia yake yote ni ya Kikristo, au sio?
Ni ya Kristo.
Familia yake yote ni ya Kikristo, na anadai kwamba mama pamoja na baba yake wote ni Wakristo na amelelewa katika malezi ya Kikristo.
Yeah, sure. Ya Kristo.
Lakini anasema kwamba baada ya kuingia katika mahusiano na Diamond akafanya research kuhusiana na dini ya Kiislamu na anadai kwamba baada ya kushauriwa, unajua Diamond ni Muislamu So akawa design kama akashauriwa kwamba bwana takiwa abadilishe dini na nini.
Muislamu, yeah.
So unajua Diamond na Tanasha walikuwa wamepanga kufika mbali sana, au sio?
Yeah, sana.
So Tanasha ikabidi aanze kufanya research kwa research ya dini na anasema kwamba amechukua mwaka mzima.
Research ya dini ya Uislamu na sio mwaka mzima.
Eh?
Kwa sababu najua dini bana, unajua kama dini ya Kiislamu ni tofauti na hawa dini ya Kikristo. Unajua Wakristo unaweza ukaenda siku moja, si ndio ile ukafundisha kidogo afu ukawa umeadapt ukaanza kusali. Lakini dini ya Kiislamu ni dini ambayo kidogo inahitaji uchukue muda kuelewa, unajua hata jinsi ya kusali, kuelekezwa nini, kwa maana ndio maana ilimchukua muda mzima, mwaka mzima anafanya research na
Kuna vitu So yeah, so akaanza kufanya research mpaka akaja akachukua maamuzi ya kubadilisha. Ilikuwa ni pale Kigoma, ambao Januari 1, au sio?
ya Januari. Yeah, sure.
Tunafahamu kwamba Diamond alienda kupiga show kule Kigoma na siku ya tarehe 1 ilimkutia ndio yuko Kigoma.
Akiwa bado Kigoma.
Yeah, so saa 6 kamili ndo Diamond alipanda on the stage kule Kigoma kupiga show, yani saa 6 kamili ile za usiku, maana yake tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020, 2020. Diamond ndo alikuwa kwenye show kule Kigoma anasherehekea miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava. So baada ya pale kesho yake tukaja tukamwona Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond wote kwa pamoja wameingia msikitini, kwenye ule msikiti ambao Diamond Platnumz aliujenga kule kwao Kigoma.
Yeah.
Watu wengi wakaanza kujiuliza, Tanasha ina maana akabadilisha dini au inakuwaje hapo, unaona eh?
Yeah.
Sasa moja kati ya caption ambayo Esma dadake Diamond aliweza kuiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuulizwa swali moja hivi, maana yake ilikuwa ni kama vile jibu kwa shabiki. Alimwambia kwamba nyie mlimlazimisha Tanasha Donna Oketch awe Muislamu, lakini mwisho wa siku amekataa na amerudi katika Ukristo, au sio? Lakini Esma aliweza kusema kwamba nani amekwambia Tanasha Donna Oketch alibadilisha dini na akaitwa Bi Aisha? Unaona, mara ya kwanza kabisa Esma Platnumz ndo alifunguka kuhusiana na hiyo issue ya kubadilisha dini kwamba Tanasha Donna Oketch alibadili dini na akaitwa Bi Aisha.
Yeah.
Unaona eh?
Sure.
Sasa jana ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye bwana ameamua kuchukua imani ya Kiislamu, au sio?
Ya Kiislamu na alimwambia mama yake, mama yake naye akasema endelea endelea tu kwa sababu sio Mwafrika Kiafrika sana, unaona.
Alimwambia mama yake fresh, kwa sababu anasema mama yake bwana si Mwafrika ambaye ana tamaduni za Kiafrika za ndani. Amekulia majuu.
Amekulia western kule, nchi za magharibi kule.
Kweli.
Na unaona kwa akasema mamangu aliniambia go on kwa sababu ni maisha ambayo kila mtu atakuwa inafikia point. Unajua wazungu bana ni watu ambao Kidogo wale wenzetu huwa wanampa mtoto priority kuchagua anachokitaka. Umeona? Lakini ukibongo bongo kama mtoto mzazi ni Mkristo anataka mlazimishe kwanza wewe ubaki hivyo hivyo, umeona vitu kama vile.
Mtoto wake pia awe Mkristo, labda hadi aje awe mkubwa aoe ndo atabadilisha huko, au sio?
Fanya maamuzi yeye mwenyewe,
Lakini Tanasha Donna Oketch anasema kwamba alipewa 100 support kutoka kwa familia yake na wakamwambia go on kwa sababu ndo kitu ambacho nakipenda.
familia yake. Yeah. Na yeye mwenyewe ndo anadai kwamba yeye mwenyewe ndo alichagua jina la Aisha.
Na anadai kwamba baada ya pale ndo akachagua mwenyewe jina la Aisha kwa sababu ndo analipenda sana.
Jina la Aisha. Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo ni kweli kabisa dadake Diamond alikuwa sahihi kusema kwamba yule Tanasha Donna Oketch alibadilisha dini na akaitwa Bi Aisha. Vile vile naye ameweza kukiri kwamba jina lake anaitwa Bi Aisha. Vile vile ameweza kuulizwa kwamba Jamali bwana Gaddafi ndo mtu ambaye alipelekea wewe ukabadilisha dini, lakini akasema hapana bwana, dini amebadilisha kitambo sana akiwa Tanzania, au sio?
Yeah. Hapana. Akiwa Tanzania, Kigoma, yeye mwenyewe ameitaja Kigoma.
Akiwa Tanzania Kigoma kule. Lakini vile vile ameweza kuulizwa mbona sasa mavazi yako wewe hayaendani na dini yako?
Haendani na dini ya Uislamu.
Na hatujawahi kuona hata siku moja umepost umevaa hijabu.
Yeah.
Hatujaona kichochote kwamba wewe labda wewe ni yani unaashiria wewe ni Muislamu, kwa sababu kipindi kile anaachana Diamond ilikuwa ni mambo ya Bible sana, anakoti Bible sana maandishi yake na nini, so watu wengi hawakufikiria kama Tanasha Donna Oketch ataenda kule.
Muislamu sana.
Lakini vile vile na kweli bwana, ukiangalia mavazi ya Tanasha Donna Oketch kidogo anajiachaga huru sana eh?
Yeah, lakini yeah, yalivyodai kwamba unajua kuvaa ile hijabu na kuvaa ile short clothes zile zikaonekana, sio kwamba yani kumtu anaweza kawa anavaa vile hijabu lakini mambo yake anayoyafanya inakuwa ni negative sana, umeona?
Anajiachia huru sana eh?
Alafu naye anayevaa vile shoti akawa na maanisha sana, lakini kwa dini ya Kiislamu inatakiwa uvae hijabu, umeona?
Nataka uvae hijabu, lakini yeye anasema bwana, mtu anaye judge ni Mungu, au sio?
Akasema mwisho wa siku anayekuja kuhukumu ni Mungu, sio binadamu anayekuja kumhukumu kwamba wewe mbona unavaa hivi unafanyeje.
Kweli.
Mtu anayekuja kuhukumu mwisho wa siku aga ni Mungu. Of course ndio hivyo.
Kweli.
Umeona?
Yeah.
Unajua alafu sometimes sisi tunaishi hapa duniani kwa sababu ya kuogopa na sisi wenyewe. Mtu anashinda kumuogopa Mwenyezi Mungu ambaye amemuumba, anaogopa binadamu, si leo sijaenda kanisani, si huyu fulani akiniona, unaona?
Anamuogopa binadamu wenzake.
Kumbe unajua si kwamba eti akiniona hao waumini wenzangu ataniambia hujaenda kanisani. Yaani unaogopa waumini unashinda kumuogopa Mwenyezi Mungu, umeona?
Okay.
Kwa hata Tanasha akasema, unajua bana unaweza mtu akakuhukumu kwamba nimevaa hivi, umeona wewe unavaa hivi unaonekana.
Anasema yeye anaamini katika mitindo.
Anaamini katika mitindo. Alafu mtu mwisho wa siku anakuja bado yeye ni msanii, you can't, huwezi kukaa hivyo.
Alafu yeye ni msanii bado.
Ucheka hata tumeona hata Zuchu sasa hivi umeona the way alivyo Zuchu.
Yeah.
Zuchu ni mtoto wa kidini sana, lakini akija kwenye upande wa usanii anakuwa kama vile msanii kabisa, umeona.
Kweli.
Akija kwenye issue ya kudressing Kiislamu anavaa Kiislamu. Kwa maana yake mwisho wa siku anayekuja kuhukumu aga ni Mungu. Kwa wengine binadamu sio necessary sana kwanza kumjaji mwenzio. Yaani usimhukumu mwenzio kabla hujahukumiwa. Watu wanasema Biblia zinasema hivyo na maandiko matakatifu. Ya usimhukumu mwenzio kabla hujahukumiwa. Sawa?
Kweli, kweli.
Yeah.
Na Tanasha Donna Oketch ndio hivyo bwana, kwa hiyo ameweza kusema kwamba wale wote ambao unakuta wanamhukumu unakuta wenyewe ndio wana matendo mabaya kuliko hata yake, au sio?
Kuliko hata yeah, sure.
Ya, na ni kweli unaweza kukuta mtu mwingine anakujazia lawama, anakujazia mizambi, anakujazia sijui nini, kumbe wewe ndo angalau.
Sure.
Lakini yeye anayekwambia huyo unakuta ndo ana mazambi tele kuliko hata yako. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ameweza kusema bwana hivyo kwamba yeye kabadilisha dini na mtu ambaye alimshawishi mpaka akabadilisha dini si mwingine ni bali ni Diamond na familia yake kwa ujumla. Lakini vile vile amefanya research ndani ya mwaka mzima ndo akaja akabaini kwamba dini ya Kiislamu, na anasema alikuwa anajifunza vitu vingi, dua, unajua zile
Vingi sana. Mpaka sasa anasema anaendelea kujifunza baadhi ya vitu kwa sababu unajua dini
Hata hijabu pia anasema kwamba anaendelea kujifunza jinsi ya kuvaa, inatakiwa iweje, unajua zile.
ya kuvaa, sure.
Yani mambo ni mengi.
Yeah. Mambo ni mengi of course.
Kubadilisha imani kutoka imani moja kwenda imani nyingine ni kazi.
Ni kazi. Alafu hasa yani unajua mimi nimeongelea pale mwanzoni hasa kutoka kwenye Ukristo kwenda Uislamu. Uislamu kuna misingi mingi sana ambayo utakiwa uifanye, yani the way jinsi ya kujikeep wewe mwenyewe usafi.
Okay. Okay.
Unajua dini ya Uislamu ni usafi.
Okay.
Yani dini ambayo inahitaji usafi sana. Kwa kila kitu unachokifanya sometimes unakuwa unafanya kitu kumbe umeshakosea kulingana na maandiko ambayo yanafundisha kwamba wewe umetembea hadi just sometimes hata kutembea uanzie mguu gani hivi unapoingia chooni, vitu kama vile, vitu vingi sana.
Okay. Okay. Okay.
Kwa maana yake ni vitu ambavyo yani vinahitaji yani ufuatilie sana kwa undani na ufundishwe ujue ya vitu kama vile.
Okay. Sawa kabisa. Bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu Pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.